Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islamu, jana tulielezea habari za birrul walidaini, tukaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia sababu ya kutuleta duniani, tukaeleza vile vile uzito ambao anaubeba mama wakati akiwa ni mjamzito, na yeye ndiye sababu na ndicho chombo ambacho Mwenyezi Mungu amekileta maalumu kwa kuweza kuwaumbia binadamu. Na tukasema ya kuwa hakuna mtu mwingine anayeingia nafasi ya tatu baada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nafasi ya tatu anaingia ni mzazi, haswa mama. Mzazi haswa mama. Na kwa nini mama? Kwani baba si mzazi? Mbona tumzungumzia mama? Kwa sababu mama amepewa daraja tatu na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama hafananishwi na yoyote. Huwezi kufananisha mama na watoto wako, hauwezi kumfananisha mamako na mke wako, hauwezi kufananisha mamako na rafiki zako, hauwezi kufananisha mamako na mali yako. Na ndio utaona watu wengi sasa katika maisha wamefeli kwa kumdharau mama, kumweka nyuma. Rafiki ana kipaumbele, mke wako ndiye namba moja. Kuna mmoja aliulizwa akaambiwa, kwa mfano tuko baharini kwenye jahazi, na ndani ya jahazi yuko mamako, yuko na mke wako. Je, kwanza utamshika nani umuokoe? Yule bwana alipoulizwa ni swala, akaangalia kushoto, akamwangalia mke wake, akaangalia kulia, akamwangalia mamake, na mke wake yuampenda. Wajua alisema nini? Akamwambia, we mama, lakini wajua kuogelea wewe. Ushapata tafsiri hapo jawabu kwamba atamshika nani? Ha? Atamshika mke wake. Na ndio sasa watu maisha yamekuwa magumu, watu kwa kuwakumbatia wake kuwasahau wazazi. Wallahi, mke wako ukiona anakwambia mamako ndiye adui yangu, mamako hataki mimi na wewe tuishi, mamako hawapendi watoto wangu, mamako yuantilia mimi vita, mamako hataka tuachane. Wewe huna mke shekhe. Watu wana wife, wewe una knife. Wewe wako si wife, wako ni knife. Ukiona mke wako hampendi mamako, na wengi vijana siku hizi mtu anawahi kumface mamake uso kwa uso, anaambia mama, wewe mkorofi, wewe mvundifu, wewe wantilia vita, wewe wataka kunivunjia nyumba, wewe huwapendi watoto wangu, wewe mama ni hasidi. Mama anamwambia, ingelikuwa mimi ni hasidi siku ile nimekuzaa, singekufinya kwa miguu nikakuua. Mbona nimekuzaa, nimebeba tumbo miezi 9, kisha nikakuzaa, kisha nikakunyonyesha maziwa, nikakuhudumia mpaka ukawa mkubwa. Huyo mke anayekwambia kwa mimi ni asili yako, mimi ndio nilikwenda peleka posa na nikasimama na harusi kukuozesha mwanangu. Leo mimi ni asili yako nikuvunjie? Basi ndugu yangu, jua wewe huna mke. Na wengi wamepata matatizo maisha, waweza kuona nyumbani riziki haipatikani, maisha ni magumu, kazi yako hufanikiwi, wewe ni kutakarika tu na kuteseka kwa kazi, kwa sababu umedharau haki ya mama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na maswahaba, mmoja ya Rasulullah, baada ya Mwenyezi Mungu na mtume, ni nani anayestahiki zaidi kuwa rafiki yangu baada ya Mungu na mtume?
Piga simu kuuliza habari, mama, umeamkaje? Uko ndani ya mji huu, wewe asubuhi mapema waenda kumtembelea, ukupata asubuhi, jioni waenda. Wako watu mama zao wako ndani ya mji huu huu wa Malindi, lakini hajui kukanyaga mlango wa mama yake kwa ajili ya fitna za mke wake, kamjaza kasumba kuwa mama yake ni adui, na hakuna adui mama, urongo. Afadhali baba anaweza kuwa adui kuliko mama. Na watu wameishi katika mazingira haya na neema zaanza kuwapotea na kuteseka katika maisha kwa kukosa radhi za wazazi wao. Zama za Bwana Mtume, Uwaisul Qarni anakosa kwenda kumuona Mtume kwa ajili ya mama yake na kuuguza mama yake, na daraja yake ikawa kubwa kuliko kwa maswahaba. Akawaambia Mtume, nendeni awaombe dua Uwaisul Qarni. Ndugu zangu katika imani, sisi mbona tunadharau wazazi wetu? Mbona tunawaweka nyuma wazazi? Wewe ingelikuwa ni kweli ni kidume, ungehakikisha mzazi wako avae yeye kwanza, kisha avae mke wako, ale yeye kwanza, kisha ale mke wako. Mpatie mama yako makazi mazuri. Utamwona mtu anaishi katika nyumba villa, nyumba imejaa mafeni, air condition, ana TV kubwa, ana kitanda 6x6. Ukenda kumwangalia mamake sehemu anaokaa, hata choo chake hakipo. Mama yuko kwenye kitanda cha mwakisu cha zamani, mama yuko kwenye uchafu, panya usiku halali, mende wanamkera. Wewe unalala katika kitanda cha 6x6, unawasha feni na air condition, unakula ice cream, unapunga kuku na biriani. Mzazi wako hufika mpaka adhuhuri asina chochote kutia mdomoni. Wallahi ni masala tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama ulikuwa umesahau, sasa sumbukana, sasa amka, chukua maamuzi, enda kwa mzazi wako, ukae chini, umuombe radhi, na yuko tayari kusamehe, na uangalie maisha yatakavyokunyokea. Ndugu zangu katika imani, hapa hatutaki mada iwe ndefu. Kesho Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima, tunataka kumwelezea sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye alikuwa akimdharau mamake yalomtokea wakati wa kifo. Sahaba alikuwa akimdharau mamake wakati alipokuwa yuko katika sakarati mauti, alipatikana na mitihani gani sahaba huyu? Insha Allah tuombeni Mwenyezi Mungu atuweke hai na uzima. Kisha kuna na chaneli yetu ya huyu kijana ambaye husambaza hizi dawa akazieneza, yaitwa Jamal. Ukiingia YouTube ukiandika Jamal Kiarabu, yani sio yani Jamal uandike Kiarabu, ni Jamal. Kisha baba yake wewe mfanye hiyo Kiarabu ndio baba yako, yani sio kwamba ati Jamal uandike Kiarabu, yeye mwenyewe jina lake la utani mtaani aitwa Kiarabu. Sasa utaandika Jamal Kiarabu utapata mawaidha kama haya na darsa za siku za Ijumaa na mengineo mengi ambayo kwamba anayatayarisha. Mwenyezi Mungu amjalie yeye manufaa na sisi sote tupate manufaa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Mashaallah, na kijana wetu huyu mashaallah anatufanyia dawa yote hii, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na idhaa
Amin.